Asubuhi na mapema, eneo la Kutus katika kijiji cha Ngomongo, kaunti ya Kerugoya, tunakutana na Nancy Mwangi na mumewe Harrison Mwangi wakiwa wameamka tayari kusimamia mjengo wao, matokeo ya pesa ambazo serikali iliwafidia baada ya kuwahamisha katika ardhi hii ya ekari 542 eneo la Rukenya kwa madhumuni ya kujenga bwawa litakalotumiwa kunyunyizia maji mashamba ya Mwea. Nancy anatusimulia kumbukizi za kutekwa nyara kwake mwezi wa Agosti tarehe 18.
Tukaingia kwa nyumba, nikafungwa macho na mikono na pingu na miguu na nyororo.
Wakati wa kutekwa nyara, mwanawe Jane ambaye sasa inamlazimu kutumia gari kwenda shule kila siku baada ya watu hao kumpiga risasi wakati walipokuwa wakimchukua mamake. Kumbukizi ambazo zinamjia na punde tu anapotuona hana budi kujizuia kulia. Walimtaka alipe kima cha shilingi milioni 1.5 katika makataa ya saa 5 tangu mkewe kutekwa nyara au wamuue.
Kama hiyo 1.5 itakosa saa 12 siku hiyo sasa, ujue sasa huyo mtoto mko naye, tutaua huyu mama yake, alafu wewe na huyo mtoto mkondi nyumba kidogo huko kwa polisi, mkuwe mnalala huko.
Katika harakati ya kutaka kujua yale yaliyokuwa yakijiri,
Wakaniambia hauna makosa, ni bwanako ako na makosa, tumepatiwa pesa tumuue. Tukaambiwa tukimkosa tumbembe wewe.
Baada ya siku 3, tarehe 21 mwezi Agosti, wateka nyara walikuwa wamemwachilia mkewe katika kijiji jirani alikopata wasamaria wema.
Kamuuliza mko na Nyawira wapi? Akaniambia wako Nguka. Sasa nikanjawa sasa na furaha.
Lakini bado nina shauku haya yote kufanyika. Kunani?
Kuna kamjeko nilikuwa tu nimeanza tu hapo juzi juzi, na labda tu alisikia tu kwa fununu nimenunua saba tu hapa tu karibu.
Wizi usio kusema ati ulianja saa hii, ulianja kitambo. Na leo wenye kufanya hiyo kazi wanatafuta ile mtu iko na pesa. Ukikaa vizuri watakukidnap.
Jirani yao ambaye ni mwalimu pia aliponea chupuchupu baada ya kutoroka wateka nyara hao walipokosa kupata kima walichotaka. Maisha hayatawahi kuwa ya kawaida kwa familia hizi, kwani kila siku hawajui nani kwenye familia atatekwa. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.